Siku ya Elimu Duniani kwa Kiingereza hufahamika kama International Day of Education. Ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya elimu duniani inayofanyika kila mwaka ifikapo Januari 24 kwa ajili ya kuhamasisha elimu. Tarehe 3 Disemba mwaka 2018, Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa ulipitisha na kuitangaza Januari 24 kuwa siku ya elimu kimataifa na kusherehekewa katika kudumisha misingi ya elimu na kuleta amani ya dunia pamoja na kusimamia maendeleo endelevu. Tukiwa tunaadhimisha siku hii hapa Tanzania, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameweza kutaja mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika sekta ya elimu nchini.
Sisi leo Tanzania tunaungana na mataifa mengine yote kuadhimisha siku ya elimu duniani, na swala kubwa katika siku ya elimu duniani kuhakikisha kwamba kwanza kuna fursa za elimu kwa wote, kwa watoto wote bila kubagua. Hivyo elimu kwa mabinti zetu, elimu kwa watu wenye mahitaji maalum ni muhimu sana. Na pili, kuhakikisha kwamba tuna ubora wa elimu, yani watu wanapata elimu ambayo ni bora. Na tatu, tunahitaji kuwa na elimu bila ukomo, kwamba katika kipindi chochote cha maisha mtu bado anaweza akatafuta fursa ya kujipatia elimu na kujiendeleza. Tanzania sisi tulishiriki katika maamuzi hayo na tunayaendeleza vizuri, na hatua mbalimbali zinachukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba kweli tunatekeleza mambo hayo. Na serikali ya Tanzania sasa hivi hasa chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeondoa ada kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 ili watu wasiache kwenda shule kwa sababu ya kushindwa kulipa ada, na hata ile ada ya mitihani sasa ambayo ilikuwa imebaki form 5 na form 6 na yenyewe imeondolewa. Pili, shule zinajengwa kwa wingi zaidi na madarasa kwa wingi zaidi au karibu zaidi na makazi ya watu ili kuhakikisha kwamba umbali wa kwenda shule haui sababu ya mtoto kwenda shule. Tatu, sheria na taratibu na miongozo ilikuwa inazuia mtu ambaye aliacha shule kutokurudi shule imeangaliwa upya sasa, kwamba mtu ambaye ameacha shule kwa sababu mbalimbali, pengine utoro, wakati mwingine mtu kapata ujauzito, sasa hivi fursa inatolewa kurudi tena na kuendelea kusoma, kuhakikisha kwamba hupotezi fursa ya elimu kwa sababu ya mambo kama hayo.
Lakini je, wadau wa elimu nchini wanazungumziaje mafanikio yaliyofikiwa katika elimu? Abdul Malik Molel ni mdau wa elimu na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, anazungumzia mafanikio hayo.
Kwanza ni ile level ya mifumo kuingiliana. Unajua miaka iliyokuwa imepita, unaweza ukawa umemaliza ama unasoma chuo Tanzania na ukataka kuhamia katika university ya UK ama university ya India, mfumo ulikuwa unakataa. Lakini hivi tunavyoongea, dunia leo inakubaliana kabisa katika mfumo unaitwa credit transfer. Hivyo tuna wanafunzi walisoma Ukraine na walivyofika kipindi cha vita wakahamia Tanzania na Tanzania ika accept. Lakini kuna wanafunzi wamesoma vyuo vikuu vya Tanzania, wakifika mwaka wa pili ama wamemaliza mwaka wa kwanza, wanatamani, wameshapata matokeo mwaka wa kwanza, wanatamani kuhamia katika nchi fulani nje ya nchi. Tunao wanafunzi wa aina hiyo na university za nje zina accept. Jambo la pili ni twinning program. Twinning program, dunia sasa una uwezo wa kusoma Tanzania, lakini unasoma cheti kinatoka Uingereza. Kwa hiyo sehemu ya kufundishwa ni Tanzania, madarasa ni Tanzania, lakini syllabus unayoitumia ni ya nchini Uingereza. Leo wanafunzi wanaweza wakaanza kusoma Malaysia mwaka mmoja, ila kozi ya miaka 4, akatoka Malaysia mwaka wa pili akaenda kuisoma Canada, mwaka wa tatu akasoma Uingereza, ama mwaka wa tatu na wa nne akasoma Uingereza. Leo kozi ya miaka 3 ama 4 mwanafunzi anaweza kusoma katika nchi tatu tofauti. Sisi kama wadau wa elimu ambao Global Education Link tunao wanafunzi wa Tanzania, anaanzia Malaysia ama anaanzia Uturuki ama anaanzia Cyprus na anamalizia Canada, anamalizia US, na gharama ni almost the same. Kuna mwanafunzi unakuta aliomba visa USA mara tatu na akanyimwa kwa sababu wanazozijua wao kama mamlaka. Mwanafunzi yule akaingia US ile ile kwa kupitia Uturuki kwa sababu ya mifumo hiyo ya kielimu. Haya ni mafanikio makubwa mno.
Maboresho ya elimu yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na uboreshaji wa mitaala katika sera ya elimu vimechangia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa maendeleo ya elimu nchini.